Hello wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa YouTube channel ya Dostaja Daily Tips. Heri ya mwaka mpya. Karibuni tena katika channel yetu tuweze kupata dondoo mbalimbali za afya. Tumepoteana muda mrefu lakini tuko pamoja. Sasa ni mwaka mpya 2021, tunaanza kwa kasi mpya. Leo kwenye segment ya lifehacks tutaona namna ambavyo unaweza ukatibu makwapa yako kuacha kutoa ile harufu mbaya, kwa sababu unaweza ukawa una sweat sana na lile jasho linanuka. Sasa leo tutaona namna unavyoweza kutumia limao na kukata harufu mbaya ya kwapa. Sio kwamba jasho litakuwa halitoki, hapana. Utakuwa unapata jasho, una sweat hata kama uko kwenye jua, lakini kunakuwa hakuna harufu mbaya. Kwa hiyo limao ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kwapa, na sio tu kukata harufu, ni pamoja na kutoa weusi makwapani. Weusi makwapani sana sana unatokanaga na kule kushave mara kwa mara. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao ngozi zao ziko sensitive, zinasababisha kuwa na ule weusi weusi. Unashangaa ngozi nyingine huku huku kawaida, lakini sehemu ya kwapa inakuwa nyeusi. Kwa hiyo limao linasaidia sana. Kwa hiyo unaweza tu ukalipaka limao lako kabla hujaenda kuoga, ukakaa baada ya nusu saa ukaenda ukaoga. Na iwe ni rutini yako, angalau hata mara moja kwa wiki unapaka limao. Maybe labda weekend unaweza ukatumia limao, unapaka kwenye kwapa, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Then baada ya muda unaoga. Utakuja kunishukuru baadaye kwa sababu kwapa litaacha kutoa harufu mbaya. Lakini kusweti kama kusweti kutaendelea. Utapata jasho lile majimaji utaweza kuyapata hata kama unatembea juani, lakini hutakuwa unatoa harufu mbaya. Hata kwa wanawake nadhani mnaelewa kwamba kuna baadhi wakiwa wanakaribia kwenye siku zao, hali ya mwili inabadilika kutokana na hormones. Kwa hiyo saa nyingine unajikuta unapata jasho lile linanuka linanuka. Kwa hiyo ukipaka limao linakusaidia kukata harufu mbaya. Kuna jambo jingine ambalo nimetamani tuliongelee leo, kwa haswa hili ni kwa ajili ya wanawake, japo wababa pia wanaweza wakahusika kwa namna moja au nyingine, kumfunga mtoto kama parcel. Unaweza ukamwona huyo mtoto hapo jinsi alivyofungwa. Kuna baadhi ya watu wanafunga hivyo watoto maybe kwa sababu anataka kumpiga picha, lakini baada ya hapo anamfungua. Kwenye ukuaji wa mtoto inatakiwa umuache mtoto awe flexible. Flexible kwa maana ya kwamba hata kama ni kipindi cha baridi, mvalishe nguo ya mikono mirefu, mvalishe suruali, mvalishe kofia, lakini muache huru mikono na miguu, kwa sababu mikono na miguu vile anavyorusha rusha ndo ukuaji wake unakuwa flexible pia. Lakini unakuta mtu anamfunga mtoto kama anafunga zawadi. Tunawanyima watoto uhuru, lakini pia kiafya sio sawa. Kama unamfunga hivyo tu kwa muda mfupi kwamba unapiga tu picha, wale wanaopenda kwenda sijui photoshoot, au hata wewe mwenyewe tu nyumbani unaamua kumfunga hivyo, unajifurahisha kwa ajili ya kumpiga picha, lakini baada ya hapo mfungue mtoto, muache akue kwa uhuru. Ukishamvalisha nguo za baridi zinatosha, muache mtoto arelaksi, achanganye miguu, arushe mikono, ndio kukua kwake kunavyokuwa. Usimfunge mtoto kama parcel. Jambo jingine ambalo wakina dada linatuhusu zaidi pia, na pale ambapo unavaa nguo ambayo inachora mistari ya nguo za ndani. Nadhani kikawaida sio vizuri, lakini kama ndio umeshaamua kuishi maisha yako ya staili hiyo, lakini unaweza ukaepukana na hiyo situation ya nguo yako ya ndani kuonekana nje ya nguo uliovaa. Mfano kama umevaa tight, tafuta nguo ya ndani au panti ambayo kule kwenye sehemu ya kuishia, kule kwenye pindo kunakoishia kule, inaweza ikawa ni lace nyepesi. Ile inasaidia sana kuzuia mstari usionekane kwa nje, lakini pia ni ustaarabu kuvaa nguo ambayo haichori Nguo zako za ndani zionekane zikoje. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta nguo na ukajiangalia kabla hujatoka ndani, ukaangalia nguo ambayo umevaa ya ndani, je, inaendana na nguo nilovaa kwamba inaonyesha au haionyeshi. Unaweza pia kurahisisha baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukawa umefungua nyumbani. Mfano kuna umenunua kitu ambacho kiko packed, kiko kwenye mfuko ambacho hicho kitu hukitumii kwa siku moja. Basi unaweza ukatafuta kibanio hata cha nguo. Ukishafungua mfuko wako ukamimina, tafuta kibanio cha nguo, kunja mfuko wako vizuri, bana, ili kile kitu ambacho kinabaki kwenye ule mfuko kiendelee kuwa salama. Namna ya kuweka pia toilet paper. Saa nyingine hata kwenye washroom zetu maybe una kile kidude cha kutundikia toilet paper, basi unaweza ukatumia henga ya kutundikia nguo, lakini hiyo henga ina maana ni lazima pale juu uhakikishe kuna uwazi ili uweze kuingiza toilet paper yako ama tissue paper yako vizuri, kwa sababu kuna zile tissue ambazo ni kubwa ziko muundo wa toilet paper. Unaweza ukaweka pale ili isidondoke dondoke, iwe rahisi mtu kukata na kutumia kwa muda huu ambao anahitaji kutumia. Tujifunze njia mbadala ya kutengeneza kizoleo. Majumbani tunakuwaga na vile vizoleo vya kuzolea taka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukakata dumu lako, either lilikuwa la mafuta au lile la sabuni, maybe zile za maji. Ukimaliza kutumia sabuni yako au umemaliza kutumia mafuta yako, unaweza uka design kama inavyoonekana hapo kwenye picha, ukakata na ukapata kizoleo cha kuzolea taka ndani. Hiyo inasaidia kupunguza gharama. Kama una hela ya kwenda kununua kizoleo, unaweza ukafanya hivyo na ukawa umesave pesa yako. Hali ni ngumu, tuna save kiasi chochote cha pesa ambacho unaweza ukakisave hata kama ni kidogo, kitatusaidia baadaye. Tunaweza tukaangalia pia picha hii inayofuata. Kwa wale wenzangu na mimi ambao ni mabingwa wa kujikata, pale ambapo unakuwa jikoni kukata aidha ni kitunguu au ni nini, unaona hapo kuna kifaa cha unachomeka kama hapo anakata kitunguu, ni ngumu sana kujikata vidole. Unaona hapo ameingiza kidole kwenye hiyo hicho kichuma hapo, kwa hiyo inasaidia sana kuzuia kujikata. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo idea na wewe ukatengeneza cha kwako cha kutengeneza kikakusaidia ili usijikate kate ukiwa jikoni. Mbinu ya kutunza uzi ili usipotee ama usipate shida wakati maybe unashona kwenye cherehani. Kuna zile nyuzi ambazo ni za pembeni zile, unaweza ukatengeneza container lako vizuri ukalitoboa, ukaweka nyuzi zako mule ndani. Ukihitaji kutumia kulingana na rangi unachomoa tu unatumia. Kwa hiyo unakuwa sio rahisi kumisplace nyuzi, lakini inakuwa ni rahisi pia kutumia bila kuhangaika mara uzi umedondoka, mara uzi sijui umefanyaje. Kwa hiyo tutumie mbinu hiyo kwa wale ambao ni washonaji, pia inaweza ikawasaidia zaidi. Tumefikia mwisho kwa hapo leo, dondoo chache tu. Karibuni Dostaja Daily Tips. Kwa wale wageni, tunawakaribisha muendelee kusubscribe ili muendelee kupata dondoo mbalimbali za afya, malezi na mambo mengine mbalimbali. Karibuni sana sana sana.